Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Cesar kutokea huko Atlanta, Georgia amefariki dunia asubuhi ya kuamkia leo mara baada ya kupigwa risasi. Nitakuwekea short voice ambayo nilimeweza kuipata katika tafiti zangu, lakini ameeleza kwa lugha ya Kibembe, ila nitaweza kutafsiri alichokisema tu kwa wale ambao pengine hawaelewi Kibembe. Aliongea kwamba anataarifu familia kwamba wamepata msiba, mdogo wake amefariki kwa kupigwa risasi asubuhi mapema sana katika usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, kijana huyo anafahamika kwa jina la Cesar mwenye umri wa miaka 17 pekee amefariki. Chanzo cha kupigwa risasi bado hakijawekwa wazi, ila bado tafiti zinaendelea, lakini pia polisi ndio huwa inakuja na taarifa kamili kutoa chanzo cha kijana kupigwa risasi. Kwa hiyo tusubiri ripoti ya polisi, ila taarifa iko hivyo, kijana huyo amefariki huko Georgia. Ni msiba mkubwa ambao tumepata, vijana wanazidi kuteketea hapa USA. Kwa hiyo taarifa iko hivyo na familia wako na msiba. Pole sana kwa rafiki, ndugu, jamaa na wote ambao wanafahamiana na kijana huyo, tunatoa pole na Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Hii hapa ni Son TV, endelea kuwa karibu na TV kwa kupata taarifa zote ambazo zitaendelea kwa wakati. Asante, tuko bien. Bye bye.
Uchina balo mabuka nike nibo mwendele bengeno umule na malongo meto mose. Bon leno chui la fareso no mongeano na msao ni mwetele ole msawa menge menge msao le nibo ano mboka tule na mwechi wanento Cesare wanento ole wa mwisho ali maiti eno ikyanga abe kyapikwa masase ilaki wala lansanga luno lusuku tutendelo yelo lwano lusuku bino abe kyapikwa masase Cesare. Kwa hiyo msao yokyo.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.